Naitwa Dr. Mngereza Mzee Miraji, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Wizara ya Maji, Nishati na Madini imekuwa ikihudhuria hii forum hapa kwa muda wa siku 3, na leo nilikuwa natoa speech hapa kuhusu sekta ya nishati especially kwa Zanzibar, na kwa sababu forum hii inahusu mambo ya uwekezaji, kwa hiyo nilielezea kwa muda wa mwaka mmoja kwa namna gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewekeza katika sekta ya nishati. Nimeelezea mradi wa unaodhaminiwa na World Bank ambao utapelekea Zanzibar tutakuwa na megawati 18 za sola ambayo itakuwa ni plant ya kwanza kwa Zanzibar. Vile vile tutakuwa na capacity building, yani kuwajengea uwezo watu wetu wa idara ya nishati, ZECO pamoja na ZURA, na vile vile tutakuwa na transformation au ujenzi wa miundombinu kutoka kaskazini Unguja mpaka kusini wa mara 4 ukubwa wake ukilinganisha na sasa hivi, ambayo kazi ya mambo ya manunuzi yamekuwa yakiendelea mpaka sasa hivi. Ni kweli, lakini kwa upande wa Zanzibar tayari kwa visiwa vya Kokota na Njau kuna 130 kilowatt ambayo ujenzi umeshakamilika sasa hivi na wananchi zaidi ya familia 140 zimekuwa zikifaidika. Na kwa megawati 18 ambazo zitaanzishwa na huu mradi wa World Bank, tunatarajia familia zaidi ya 308,000 zitaweza kufaidika kupata umeme wa kisasa na improvement katika sekta ya nishati.
Mimi ni Samuel Kinyanjui, mimi ni mhandisi wa maji na sola na ni director wa Water Kiosk Limited ambayo imesajiliwa upande wa Kenya, na sisi ndio tunashughulika na assembly na installation ya hii mashini ya kutoa chumvi kwa maji. So tuna furaha sana tunapofanya hii sherehe ya leo na kuona kwamba Mafia na Kibiti wataweza kunufaika na hii mashini. Hakikisho langu na kampuni yangu ya Water Kiosk ni kwamba tutahakikisha hiyo mashini imefungwa vilivyo na kuprovide maintenance ya hiyo mashini, na pia tutafanya training ya local people ambao watakuwa wakioperate zile mashine. Jukumu kubwa kabisa ni kufanya competency training ambayo iko katika Water Kiosk ku train wale ambao watakuwa na operate hizo mashini katika Mafia na Kibiti, na tunaangalia njia ambayo watu wengi wataweza kuzifahamu hizo mashini, vijana wetu wataweza kuzifahamu, ndivyo wanaweza kufanya minimum maintenance na support. Tushafunga pale Kibaha Medwell Hospital. Pia tunaangalia kufunga Arusha na inufaike pia, na tukiona uhusiano umekuwa mzuri kati ya hizo nchi tatu, Tanzania, Kenya na Ujerumani, tungetaka hayo manufaa iendee kwa mahala kwingi nchi ya Tanzania.
Naitwa Mhandisi Mwanasha Rajab Tumbo, ni katibu tawala wa mkoa wa Pwani. Leo tumeweza kuweka saini ya mkataba na kampuni ya Water Kiosk ambayo ni ya Ujerumani, walioweza kutuletea msaada wa vifaa vya kuchuja maji yanayotoka kwenye visima yale ambayo yanakuwa ya chumvi, tunasema desalination equipment. Vifaa hivyo ni kwa ajili ya hospitali zetu na wananchi wa wilaya ya Mafia pamoja na Kibiti. Imeonekana kuwa maeneo mengi ya nje ya mji yanakuwa na visima ambavyo vinatoa maji, lakini maji ni ya chumvi. Sasa maji yale kwa matumizi ya hospitali na vifaa vyake yanakuwa sio sahihi na yanakuwa hayana tija katika utekelezaji wa huduma hiyo. Kwa hiyo kwa msaada huu tulioupata leo kwa lengo la kusaidia hospitali zetu, maji kwa ajili ya matumizi ya vifaa, lakini pia matumizi ya wanadamu, kwa maana wale wote watakaokuwa wanaenda kupata huduma kwenye hospitali watakuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji yaliyo safi na salama. Na mashine hizi tulizopewa ni kubwa sana. Kwa hiyo sio tu huduma itatoka kwa hospitali, lakini pia na wananchi wote walioko jirani na hiyo hospitali wataenda kupata maji. Kwa niaba ya serikali napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu waliotusaidia Water Kiosk, lakini pia na Na pamoja na wahisani wote walioshiriki katika kutoa msaada huu. Tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali. Lakini pia tunawaahidi vifaa hivi tutaenda kuvisimamia viwe na tija na vitoe huduma ile iliyokusudiwa, ili hawa wananchi wanaohitaji kupata huduma hii waweze kufaidika. Lakini pia tunawashukuru kwa maana wametambua sasa malengo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kufuatilia kuhakikisha wananchi wote wanapata maji yaliyo safi na salama. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kutaka wananchi wapate maji safi na salama, na tunawahakikishia vifaa hivi vitaenda kutumika vizuri kabisa. Mengi, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hawapati maji, hasa yale ambayo yako nje kabisa na miji, kama nilivyosema maeneo ya Kibiti, na ukizingatia Kibiti wanaenda mpaka maeneo ya Delta ambako kuna visiwa. Lakini pia huko kwenye kisiwa cha Mafia na yenyewe upatikanaji wake wa maji ni mgumu, haswa mkizingatia kwamba kule ni kisiwa, kwa hiyo wanatumia maji ya visima zaidi. Hali kadhalika kuna maeneo ya Rufiji nayo pia, pamoja na kwamba tuna mto kule, lakini kuna maeneo ambayo nayo wanatumia maji ya visima. Sasa kama nilivyosema, visima vingi unakuta vinakuwa na maji, lakini yale maji kulingana na chumvi iliyomo hayakidhi matumizi ya kibinadamu. Kwa hiyo kupata hizi mashine ambazo zinaenda kuchuja, kuondoa chumvi na vimelea vyote ambavyo ni sumu, ili kuhakikisha wanapata maji yaliyo safi na salama kwa kiwango ambacho binadamu anaweza kutumia. Kwa kweli tunashukuru sana. Tumepewa mitambo miwili na mtambo mmoja ni unagharimu shilingi dola 120,000. Kwa hiyo ni kwa ujumla wake tumesaidiwa shilingi dola 240,000 kwa hizo mashine mbili, moja inaenda halmashauri ya wilaya ya Mafia na moja inaenda halmashauri ya wilaya ya Kibiti.
Kwa majina naitwa Juma Salum, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwanza na mimi nishukuru kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mafia kwa mtambo huu ambao unakwenda kwa kusafisha maji yetu. Ukiangalia hali ilivyokuwa kabla ya mtambo huu, kwa mfano kwenye lile eneo ambalo hospitali yetu ya wilaya pale yapo, nature ya maji ya maeneo yale ni maji mekundu, na kwa kiwango cha usafi unaohitajika kwenye maeneo ya hospitali, kuna wakati hata ukisafisha yale mashuka ambayo ni meupe yalikuwa hayatakati, kwa sababu nature ya maeneo yale maji ni mekundu. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyojua, halmashauri ya Mafia ni kisiwa, kwa hiyo maji, sehemu kubwa sana ya maji yana chumvi. Kwa hiyo kwa mtambo huu sasa nadhani sasa tutakwenda kuwa na vifaa vile ambavyo vinatumika kwenye upasuaji na maeneo vingine na maeneo mengine, vifaa vitaenda kusafishwa vizuri, mashuka yatakwenda kusafishwa vizuri, lakini nadhani kwamba usafi sasa unaenda kutamalaki kwenye hospitali yetu ya wilaya.